Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال: هؤلاء النساء لا يجدن ريح الجنة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema wanawake hawa hawatonusa hata harufu ya pepo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema wanawake hawa hawatonusa hata harufu ya pepo. Naam, nahnu alyawma ma'a nisa'i akhir zaman. Leo insha arrahman tutagusia walau kidogo juu ya wanawake wa zama hizi za mwisho. Naam, nisa athbata lana sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahunna min ahli an-nar, ni wanawake ambao ametuthibitishia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hao ni wanawake wa motoni. Bal akhbarana sallallahu alayhi wasallam, bali ametuhabarisha, ametufahamisha ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhabarisha, ametufahamisha ya kuwa annahunna lam yarahunna ba'du, Mtume Muhammad mwenyewe anatuthibitishia ya kuwa hajapatapo kuwaona wanawake kama hawa. Al-Imamu Muslim anapokea katika sahihi yake hadithi nambari 2128 min hadithi Sayyidina Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi iliyopokelewa na kusimuliwa na sahaba mtukufu kabisa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli nnari, makundi mawili ni katika watu wa motoni. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun, kundi la kwanza ni watu wenye kutembea, wenye kushika fimbo, bakora, Rungu kaadhnabi albaqar, yenye kufanana na mkia wa ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawapigia watu wanyonge wa Mungu pasina haki, dhulman wa udwana. Hili ni kundi la kwanza. Ama kundi la pili sasa, njoo msikilize mwalimu wa walimu, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi nambari moja duniani, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaanza sasa kutuelezea kundi la pili katika makundi ya watu wa motoni, ambayo anasema lam arahunna, lam arahuma ba'du, bado mimi Muhammad sijapatapo kuyaona. Kundi la pili, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha layujadu min masirati kadha wa kadha. Tumsalie Mtume Muhammad. Angalia maneno yaliyokwenda shule, angalia sigha aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makundi mawili ya watu wa motoni, ambapo yeye anasema sijapatapo kuyaona makundi haya, zama zangu hazipo. Kundi la pili anasema wanisaun, kundi la pili ni wanawake, kasiyatun, waliovaa mavazi, ariyatun, lakini wapo uchi. Wewe ni shahidi na mimi ni shahidi na mwingine ni shahidi, wa karibu ni shahidi na wa mbali ni shahidi juu ya statement hii ya Mtume Muhammad. Wanisaun, na kundi la pili ni wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wakati huo huo wapo uchi kabisa. Mailatun, wanawake waliokuwa mbali kabisa na taa ya Allah. Mailatun, wanawake waliotoka katika taa ya Allah. Mailatun, wanawake walioelemea katika maovu na machafu. Mailatun, wanawake wenye kutembea utembeaji wa kikahaba. Mailatun, wanawake ambao ni maticha waliokubuhu, wenye kuwafundisha wenzao maovu na machafu, wenye kuharibu wanawake wenzao. Mailatun, wanawake walio mbali kabisa na sifa ya usafi na utakatifu. Mailatun ni wanawake waliodata na kukosa haya na aibu. Hivi ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni mbalimbali juu ya neno la mailatun. Kisha Bwana Mtume akasema mumilatun, wanawake ambao hamu yao, ghamu yao, tageti zao kuwategatega wanaume tu. Namna gani leo wakitoka wanaume wote wataacha kazi zao, watamtupia yeye macho, wenye malengo ya kutaka kuwavutia wanaume. Mumilatun, wenye Kuwaingiza wanaume katika majaribio na misukosuko. Mumilatun, ni wenye kuwarusha roho wanaume. Na nyinyi leo ni mashahidi. Wanisaun, na kundi la pili katika makundi ya watu wa motoni ni wanawake kasiyatun, waliovaa mavazi ariyatun, lakini wapo uchi. Mailatun, wako mbali na Mungu, wako mbali na taa ya Mungu, wapo nje ya taa ya Mungu, wanachupa mipaka ya Allah. Wanawake wenye kutembea kwa kujitikisa, kwa kujirusharusha, wanawake wenye kutembea utembeaji wa kikahaba, wanawake ambao lengo lao, targeti zao, namna gani watawavutia wanaume. Mumilatun, namna gani watawavuruga wanaume na kuwatoa katika taa ya Allah. Wewe leo ni shahidi, wewe leo ni shahidi juu ya wanawake hawa ambao wamefika pahala mpaka wanabadilisha maumbile yao, wanakwenda China, wanakwenda Uturuki kuongeza makalio, wanaita mzigo, ili hali wamesahau ya kuwa ni mzigo mzito wa madhambi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Yote hayo nini? Unategwa wewe mwanaume, ni tega ni kutege. Na hii ni ishara ya kuwa wanawake wamewasoma wanaume, wamegundua wanaume ni wabovu wa mambo hayo, na ndio maana kila mwanamke anataka akaongeze shepu yake, namna gani na yeye ataitwa mrembo katika zama hizi. Tupo katika zama za mwisho, ndugu zangu, zama za ajabu sana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 1444 na zaidi ya hapo ameyasema maneno haya. Anasema ruusuhunna, wanawake hao ukiwatazama vichwa vyao, kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao vimetuna, kutadhani kama nundu ya ngamia. Ni mawigi, ni rasta, mzigo mzito kilo moja kichwani. Anataka onekane na yeye ana nundu, ana nywele nyingi, kumbe ni za kuwazima, za kuzuga, zuga ringi. Mtume Muhammad huyo, endelea kumswalia Mtume Muhammad aliposema wanisaun, na kundi la pili katika makundi ya watu wa motoni, wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa mavazi, ariyatun, lakini wapo uchi, mailatun, kama alivyotangulia kutafsiri maana mailatun kwa tafsiri mbalimbali ya wanawachuoni, mumilatun, kisha akasema ruusuhunna, na vichwa vyao kivitazama, kaasnimatil bukhtil maila, vimetuna utadhani kama nundu ya ngamia. Kipi kilichofanya vichwa vyao vitune? Ni kutokana na wingi wao wa kuongeza nywele juu ya nywele zao. Kisha anasema la yadkhulna aljanna, hao hawatoingia peponi. Na akaamua kupigilia msumari tena zaidi ya wazege, akasema wala yajidna rihaha, si kuingia tu, hata harufu yake hawatoinusa. Kisha akakatisha tamaa kabisa, kisha akatupa picha, kisha akatupa picha ili uweze kunusa tu harufu ya pepo.
Unahitaji mwendo wa muda gani? Akasema wa inna rihaha, na hakika ya harufu ya pepo ili uweze kuinusa tu, si kuingia, la yujadu min masirati kadha wa kadha, hupatikana kutokana na mwendo kadha wa kadha. Katika riwaya ya Imamu Tabarani anasema harufu ya pepo ili uweze kuipata, kuisikia tu ni mwendo wa miaka 100. Riwaya nyingine ni mwendo wa miaka 40. Riwaya nyingine ni mwendo wa miaka 500. Nani mwenye umri huu wa miaka 100, miaka 500 akaweza kutembea kwa lengo la kusikia tu harufu ya pepo na wala si kuingia? La yadkhulna aljannata, hawatoingia peponi hao. Wala yajidna rihaha, na wala hawatoinusa hata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika ya harufu ya pepo hupatikana kwa mwendo kadha wa kadha. Riwaya ya kwanza mwendo wa miaka 40, riwaya ya pili ni mwendo wa miaka 100, riwaya ya tatu ni mwendo wa miaka 500. Katika riwaya ya Imamu Tabarani anasema mkikutana nao fa'alimuhunna, wajulisheni, wapasheni habari ya kuwa annahu la tuqbalu lahum salat, la tuqbalu lahunna salatun, sala zao hazikubaliwi wanawake hao. Mtume Muhammad anasema mkikutana nao, wapi? Waliovaa lakini wapo uchi, waliojipodoa bila ya haya na aibu, mapaja yako wazi, kifua kiko wazi, mzigo uko wazi, hana aibu wala haya. Mtume Muhammad anasema wajulisheni ya kuwa hawana sala mbele ya Allah, sala zao hazitokubaliwa. Ukiacha hii sasa, nataka nikupige na moja kimataifa kupitia maneno ya Mtume Muhammad, mtume wa kimataifa. Na hadithi hii ndugu zangu, wakati naisoma imeniumiza sana. Hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad mjalladi wa 11 ukurasa 654. Al-Imamu Al-Hakim ameipokea katika Al-Mustadrak mjalladi wa 4 ukurasa 436. Nenda pia katazame katika As-Silsilatu Sahiha kitabu cha Al-Imamu Al-Albani mjalladi wa 6 ukurasa 411. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotuzungumzia mimi na wewe wanaume wa zama hizi. Akasema, sayakunu fi akhiri ummati rijalun, kutakuwa mwisho wa umma wangu kutakuwa na wanaume jina. Lugha iliyo rahisi kabisa mtaani, wanaume suruali. Mtume huyo, sayakunu fi akhiri ummati rijalun, kutakuwa mwisho wa umma wangu, zama za mwisho za umma wangu kutakuwa na wanaume jina, wanaume shep, hawatakuwa na kauli wala pawa wala kilma mbele ya wake zao wala watoto wao wa kike wala dada zao, si mimi na wewe hao. Kisha akasema yarkabuna ala surujin kaashbahi rihal, wanaume ambao watakuwa na vipando vizuri vya kifahari laini kabisa. Ina maana ni haya magari yetu.
Yanziluna ala abwabil masajid, watakuwa wanakwenda misikitini kwa vipando vyao. Tazama magari haya, hata mimi nimekuja nalo. Mtume Muhammad anasema kutakuwa na wanaume wa jina mwishoni mwa umma wangu, wanaume ambao Allah atawajalia vipando vya kifahari, watakwenda na vipando vyao mpaka mguu mosi mguu pili, mpaka katika milango ya misikiti. Kufuata nini ya Rasulullah? Kwenda kufanya ibada. Hilo ni kosa ya Rasulullah? La wallah, si kosa. Kumbe kosa ni nini? Nisauhum, wake zao. Nisauhum, mabinti zao. Nisauhum, dada zao nyumbani. Kasiyatun ariyat, wamevaa mavazi lakini wapo uchi. Si ndio wewe unaoswali sala tano? Mke amekushika kiasi ambacho hata kumwambia avae jalbabu huwezi. Kushikwa huko siko baba, ama kushikwa kimahaba, kimapenzi, kimaelewano, kiupendo, hampishani, hamgombani, hakuna noma wala kokoro humo ndani, hakuna shida, na kushike tu. Lakini amekushika anavaa anavyotaka yeye. Binti zako wanatoka na vipedo, viskin tights, visuruali, na wewe ni shekhe unaswali sala tano. Adhana ikisikika tunawasha gari lako msikitini. Mtume Muhammad anasema zama za mwisho katika ummati wangu watakuja wanaume jina, watakuwa wana vipando vizuri vizuri, wataviendea mpaka misikitini. Ni ishara ya kuonyesha ni waswaliji hawa wanaume. Lakini nisauhum kasiyatun ariyat, wanawake wao wapo wamevaa nguo lakini wapo uchi, bimaana hawajisitiri kisawasawa. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lijaf. Hapa kidogo akabadilisha kule, akasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila. Hapa akasema ruusuhunna kaasnimati lbukhti lijaf, vichwa vyao kivitazama namna vilivyo ni kama vile ng'ombe mwenye nundu lililokonda, nundu ambalo halijanona. Akasema il'anuhunna fa innahunna mal'unat, walaanini hao wanawake kwani tayari wamekwisha laaniwa. Huyu ni Mtume Muhammad anasema walaanini hao wanawake kwani hakika wamekwisha laaniwa. Na hapa nataka ni tafsiri katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, la yajuzu ta'yinu ash-shakhs bil-la'n, haijuzu kumlaani mtu kwa kumnyoshea kidole, wewe fulani bin fulani umelaaniwa, bali kinachotakiwa kulaani kitendo na usimlaani muhusika. Kivipi? Useme hivi, ewe Allah, walaani wanawake waliovaa lakini wako uchi. Lakini ukikutana na huyo mwenye mpasuo usimwambie umelaaniwa. Ni aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Unalaani kwa ujumla na humkhususishii yeye mwenyewe kama ilivyo. Na baadhi wakasema il'anuhunna fa innahunna mal'unat, maana yake mkikutana nao waombeeni dua mbaya, kwa sababu hao ndio wanaoangamiza dunia yenu. Ndivyo walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu. Ndugu zangu, Hii ndiyo hali yetu ya sasa, na hawa ndio wanawake wetu wa sasa, wanawake ambao ni mutabarrijat, wote ni warembo na wote wamependeza. Hata mbaya sasa sio mbaya, na nikisema mbaya na kusudia mbaya kwa mitazamo yetu, na naamini hakuna mbaya katika viumbe wa Allah. Wote sasa ni wazuri, wote wamependeza, wote wamenona, wote ni maridadi. Subhanallah. Ilipoteremka aya nambari 59 katika sura ya 33 Al-Ahzab, ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na waambie mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na waambie wanawake wengine wa Kiislamu, yudanina alayhinna min jalabibihinna. Sheikh, nipe kilemba hicho, nipe kilemba hicho, nipe kilemba Sheikh. Changamka Sheikh, mbona wasiwasi sana? Yudanina alayhinna min jalabibihinna. Kuna tofauti baina ya jalbab na kanga, kuna tofauti baina ya jalbab na baibui za kimtego mtego. Baibui ambazo akipelekewa imezidi nchi moja tu, nchi moja imezidi kwa ukubwa, anakwenda kwa fundi cherehani. Na mafundi cherehani mnasaidia wanawake katika maovu. Na Bwana Mtume na Allah anasema katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 2, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika maovu, katika madhambi na katika uadui. Fundi, haya nimekuletea hiyo kama kawaida, ibane kwa nyuma. Bana tu fundi, utakuja kubanwa siku ya Kiyama. Sasa yudanina alaihinna min jalabibihinna, sio shungi la kishikaji, masikio wazi, shingo wazi. Yudanina alaihinna min jalabibihinna, wajiangushie shungi zao hivi hivi. Shungi linashuka linafunika kifua, linafunika kila pahala, ni hivi. Wao unapiga tu hivi, uvaaji wanawake wa Kiafrika wa kishikaji huku na huku, masikio yako wazi. Mke wangu alhamdulillah rabbil alamin, rabbil alamin, nakusubiri baba. Wanaume wajina, wanaume suruali, Mtume Muhammad amewataja katika hadithi hii. Mashaallah, ni 5 salawat na vipando vyenu alhamdulillah, mmejaliwa, Allah wajalie zaidi. Lakini nyumbani kumeoza Sheikh, binti ni wavimini, masuruali, maskin tights, manini sijui, mabalaa mengine wanayajua wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawa amewaita ni wanaume jina. Ndugu yangu, Qur'ani nasema, ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako, mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislam wajiangushie nini? Min jalabibihinna, jalbabu zao. Jalbab ni vazi lililopana ambalo linaenea katika mwili mzima na halionyeshi mwili. Maguo ya kubana haya, hata kama ni baibui, si jalbab, muda wa kuwa linabana. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Wakifanya hivyo litapelekea wao kufahamika kuwa ni wanawake wenye heshima walio huru.
Hawatoudhiwa na mtu yoyote yule. Mfano mmoja mdogo tu, apite mwanamke wa Kiislamu aliyepiga jalbab, Kiswahili tunaita juba, apite mbele ya wasela kijiweni, hakuna atakayemchokoza. Lakini akipita yule wa kunyatanyata kama anaenda anarudi, ndio hawa Mtume kasema kasiyatun ariyat, wamevaa mavazi lakini wapo uchi, miruzi itakuwa mingi, utadhani anaitwa mbwa. Huyu ataita sister, mwingine ataita anti, kila mtu ana jina lake atakayomwita. Mimi sishangai sana hawa wanawake kuvaa hivyo, ninashangaa mimi wametokaje tokaje katika nyumba zao, nyumba ambayo au ambazo pana wanaume, pana baba, pana mume, pana kaka, pana mjomba, pana baba mdogo na baba mkubwa. Vipi ameweza kutoka binti huyu katika mazingira kama haya? Hili ndilo linalonishangaza kubwa kuliko yote. Hawa wanaume wenye magari hawa ambao Mtume anasema watakwenda msikitini kupaki vipando vyao mpaka katika milango ya misikiti, lakini wanawake zao wamevaa wapo uchi. Hao kazi yao kufunika magari yao. Zamani kuna maturubai ya kufunika gari, siku hizi tumeendelea, kuna tenti zinapigwa kabisa katika kuta za nyumba. Unajali gari lako kuliko mwanao, unajali gari lako kuliko dada yako, unajali gari lako kuliko mke wako, anatoka akiwa uchi. Ni msiba mkubwa sana. Na hapa nataka nisisitize niseme ya kuwa kuna sampuli ya wanaume hawatoingia peponi. Hayo kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wapi na ni yapi aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kwa kosa lipi? Basi aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi tena kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Nahitimisha khutba yangu kwa hadithi hii moja tu aliyoipokea al-Imamu an-Nasai kwa nambari 2562, na akaipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 6180. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la yanzuru Allahu azza wa jalla ilayhim yawm alqiyama, Allah mtukufu hatowatazama siku ya Kiyama, Hatakuwa na habari na wewe, tupeni motoni huyo. Wa kwanza, alaqu liwalidayhi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, chukua hilo. Wa pili, walmar'atu almutarajjila, na mwanamke jike dume. Na katika riwaya nyingine, wa mudminul khamri, mwenye kudumu na ulevi, hataki kuiacha wala kutubia. Mtu wa tatu na wa mwisho anasema wadayuth, na mwanaume asiyekuwa na wivu juu ya familia yake, huyo Allah hatomtazama na wala hatomtakasa na wala hatompa thamani hata chembe, na watakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Huyo wa mwisho sasa, mwanaume asiyekuwa na wivu juu ya mke wake, juu ya mabinti zake, juu ya dada zake, juu ya mama zake wadogo, juu ya shangazi zake, juu ya familia yake, huyo Allah hatomtazama siku ya Kiyama. Badilikeni wanaume, kabla ya kulaumu sana wanawake, tujilaumu sisi wenyewe. Wanatokaje tokaje katika nyumba zao hawa wanawake, ili hali wamevaa mavazi ya aibu ya ajabu kabisa? Kwa sababu ndani pana wanaume madayuth waliokosa uwivu, wanaume jina, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumwombe Allah atuongoze sisi wanaume, na aongoze wake zetu, dada zetu, mabinti zetu, lakini pia aongoze familia zetu. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila alkitabi was sunnati raddan jamila, ruddana ila ta'alimika wa shar'ika raddan jamila. Allahumma arhamna fa anta bina rahim, ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.